Tuna foleni makazini, kuchelewa. Leo imebakia historia. Asante DART, asante mabasi yaendayo kwa haraka. Mabasi ya mwendokasi ni mkombozi kwa Dar es Salaam. Sasa uchumi unakuwa. Ewe Mtanzania mwenzangu, tunu siku zote ulindwa, na hii ni tunu yetu. Wajibu wako, wajibu wangu kulinda miundombinu hii. Ni sifa yetu wa Tanzania kuheshimu utu. Waangalie wazee, watu wenye ulemavu, watu wenye mahitaji maalum, wapishe kwenye nafasi zao.
Mabasi yaendayo haraka DART hupunguza gharama na msongamano. Mabasi ya mwendo kasi hukuza uchumi na ni rafiki wa mazingira. Dati, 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 aiwe.
Vivuko na madaraja vimewekwa kwa ajili yako na usalama wako. Fuata taratibu, usigombanie gari, yapo kwa ajili yetu. Kila kunapokucha tunapokea wageni kutoka kila kona ya dunia kutembelea na kujifunza kuhusu mradi huu. Wanatamani leo au kesho waweze kuanzisha katika nchi zao. Kwa nini sisi wa Tanzania tusitunze, tusienzi na kujali mradi wetu? Kuna watu wanatamani kama ingekuwa kwao. Leo tumepata tuzo ya usafiri endelevu duniani. Ikiwa dunia inatambua, kwa nini sisi wenyewe tusithamini usafiri wetu? Kama wewe sio dereva wa gari ya mwendo wa haraka, uwe dereva wa bajaji, pikipiki au mfanyabiashara ndogo ndogo, tunajua unatafuta riziki. Tafadhali, tafadhali chonde, usipite wala kuendesha katika njia ya mradi wa mabasi yaendayo kwa haraka. Sema, kemea, chukia kwa kila anayeharibu miundombinu ya mabasi haya.